Shikamoo.
Kwa majina naitwa Fighter. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Tausi.
Tausi.
Yes.
Hey, una jina zuri sana. Yaani jina na uo uzuri wako vinaendana kabisa. Halo? Naitwa Fighter. Ndio. Nilikuwa najaribu kupiga namba yako kujua kama ipo hewani. Hilo tu. Hamna, sina shaka yoyote. Sawa, haina shida. Haina shida.
Ah, Fighter. Fighter. Naona umekuja wakati sahihi mwanangu. Oh, Fighter. Oh.
Niaje?
Mbona sikuelewi mwanangu?
Kawaida tu. Mambo vipi rafiki yangu?
Kama kawa. Muda wa kazi mwanangu, umekuja wakati sahihi, twenzetu basi.
Fresh.
Ah, Tausi.
Abe.
Mimi naenda kwenye mihangaiko yangu. Hela ya chakula nimekuachia mezani hapo, utaangalia mazingira, sawa?
Aya, kazi.
Ah, poa. Ah, oa tujitenge usimame.
Fresh. Fresh.
Oh, dada huyo.
Niko hapa Alex.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Umeamkaje dadangu?
Namshukuru Mungu ni mwema. Sijui umeamkaje.
Ah, kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Niko na afya njema kama unavyoniona dada yangu.
Kabisa nimekuona. Sasa Alex, naenda kazini, sitochelewa kurudi. Nitawahi kurudi ili nije nikupikie chakula kizuri babangu, sawa? Alex, utabaki kuwa hivi mpaka lini? Kwa nini ukui lakini? Jamani, hebu kuwa bwana, acha mambo ya utoto kila siku. Unaboa bwana, si vipi wewe?
Vipi babu?
Franki, wewe ulishaniambia kuhusiana na watoto wazuri, wewe huna shida nao kabisa. Yaani wewe na watoto wazuri ni tofauti kabisa. Au watoto wazuri ulishaniachia mimi.
Haya, niambie yule ni nani?
Unajua mwanangu utakufa vibaya wewe. Yaani toka pale nyumbani na kuona yule mwanamke unamtolea macho, umechanganikiwa mwenyewe. Hivi una shida gani wewe?
Frenki, ninachotaka kujua mimi, yule mwanamke ni nani na umemtolea wapi? Kwa sababu wewe kuhusiana na watoto wazuri ushaniachia mimi. Umenielewa? Kwa hiyo ni kuniambia tu yule mtoto umemtoa wapi basi.
Yaani wewe tayari akili yako ishakutuma kwamba yule ni demu wangu. Umeona? Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba yule mwanamke mimi nimekutana naye katika mazingira magumu bwana. Unaona? Nikaamua kumsaidia. Yaani alikuwa na hali ngumu, hana pa kwenda usiku wa manane. Nikaamua kumsaidia, nikamleta nyumbani pale. Kwa hiyo pale ulipomuona anajiandaa, muda wote anaweza kaondoka mkoani kwao.
Frenki, mimi sio mtoto mdogo. Umenielewa? Yaani kumsaidia mtu mpaka vile anajiachia, anafua nguo zako kabisa, yuko amekalisha kitako pale ngaa. Unamsaidia kabisa, ulimsaidia. Siku moja tu achukue beseni, achukue nguo zako, afue. Wewe huwezi kunidanganya kwa kitu chochote.
Fighter, acha umaraya fighter.
Ehe.
Ukiangalia mimi sina mke. Unaona? Kwa hiyo ananisaidia kufua pale, tena akafanya jambo kubwa sana, akanisaidia kufua. Ukiangalia kazi zetu sisi tunatoka asubuhi sana narudi usiku wa manane. Muda wa kufua wenyewe sina mimi. Unaona? Kwa hiyo pale kafanya bonge la msaada. Lakini unachotakiwa kujua yule mimi sio demu wangu, yule nimemsaidia kiubinadamu, nimemsaidia na muda wote anaondoka nyumbani kwao, kwa sababu nyumbani kwao sio hapa, ni mkoani.
Ah, okay. Sasa naomba uniambie kitu. Anaitwa nani?
Yule anaitwa Tausi.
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 Baby,
Yes baby.
unajua kuna jambo linaninyima amani sana
Ni jambo gani hilo?
kuhusu lile jambo la jana, vile wifi alivyokuwa, basi nikakosa amani kabisa, nikahisi labda wifi hajanikubali.
Labda nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Unajua mimi nakupenda sana kuliko unavyofikiria, na wewe ndio chaguo la moyo wangu. Hivyo nikutoe wasiwasi kabisa. Dada yangu mimi amependezwa na uchumba wetu, lakini pia amefurahishwa nao sana, na hivi sasa ninavyokuambia ameshaanza kufanya maandalizi madogo madogo ili nikuoe haraka iwezekanavyo.
Wow.
Yeah.
Kweli?
Yeah, serious nakwambia.
Oh.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wowote mpenzi wangu, yaani mambo yako hivi,
Yako lelelele.
yako lelelele.
Oh, afu baby, samahani kwa maswali mengi na kuchosha.
Ah, no, no, no. Unajua mimi napenda unifahamu. Huwezi kuishi na mtu ambaye umfahamu bwana.
Ndio
Hiyo hata kitaalamu haipendezi. Akiwa jambazi, je, unafikiri inakuwaje?
hapo sasa
Kwa ukinifahamu vizuri na inapendeza. Karibu.
nilikuwa nakuuliza, je, wewe na wifi ni mmezaliwa baba mmoja mama mmoja?
Hapana. Hapana, tujazaliwa tumbo moja, isipokuwa yeye amezaliwa kwa mama mkubwa, mimi nimezaliwa kwa mama mdogo. Hivyo tumekutana kwa mama mkubwa na mdogo. Sawa eh?
Sawa.
Lakini kwa upande wangu mimi ni kama mzazi wangu, kwa sababu kwa sasa ndiye mtu anayenitunza.
Okay.
Yeah. Niko naye kama vile unavyoona, na sina ndugu mwingine zaidi yake.
Okay. Okay.
Na mara nyingi huwa ananifundisha, ananielekeza, ananishirikisha. Sawa mpenzi?
Sawa.
Vipi, kwani unafahamiana naye?
Hamna. Sifahamiani naye kabisa. Nataka tu kujua hata jina lake.
Kwa ndio hivyo mwanangu. Mimi najichenga bwana. Nilikuwa najua unaita vitu vya maana, kumbe mambo ya wanawake. Utaacha lini mwanangu mambo hayo?
Hayo mambo hayana mwisho babu.
Ina maana haya ni mawingi yangu ama kuna mchezo nachezewa? Mbona sielewi. Yule kule ni Tausi na huyu pia anasema anaitwa Tausi, ama ni mapacha? Hata kama duniani ni wawili wawili, ndio wafanane mpaka majina? Hapana, hapa kuna kitu. Ngoja tuone.
Sasa baby, unajua niliongea na mchungaji kuhusu mahusiano yetu na mchungaji ameabariki.
Wow. Kwa tayari yani tumeshabarikiwa.
Yes.
Ah, hiyo ni habari njema sana.
Ameabariki na amesema atatuita siku moja tuende kanisani. Unajua kwa ajili ya nini?
Bado sijajua.
Kwa ajili ya maombi bwana.
Kwa tunaenda tunaombewa, kila kitu kinakaa sawa.
Yes. Safi kabisa, tunasubiri hatua ya engagement. Tukitoka hapo harusi ifunge.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu.
Yes.
Hilo nimelipokea na nipo tayari kwa wakati wowote.
Ndio. Kweli.
Tunaenda lini?
Jumapili.
Kesho kutwa.
Yes, baby.
Imeisha.
Basi.
Hiyo imeisha mpenzi wangu. Mimi niko tayari.
Okay, sawa. Nitaenda kumwambia.
Kweli eh?
Alafu baby, ukija kanisani usifanye hivyo.
Ha?
Ukiwa unakuja kanisani unatakiwa uvae shati ndani, then nje uvae coat. Sio singlet na coat. Aha. Hapo utaonekana muuni muuni.
Mimi nakupenda sana.
Ndio, nakupenda.
Na wewe ni mwanamke bora kwangu kwa sababu unatamani niwe na muonekano mzuri kuliko wanaume wote.
Yes.
Hivyo nitatekeleza kwa lolote utakaloniambia.
Sawa, unajua ukivaa shati utapendeza, na hivyo ulivyo ukivaa koti na shati, ukiingia pale kila mtu ni mchumba wa Neema wewe.
Jamani. Penzi wangu leo limeisha.
Sawa,
Nitavaa vizuri vile unavyotaka.
sawa, fanya hivyo.
Sasa unajua nini? Nataka nikutembeze kidogo, kuna sehemu nataka nikuonyeshe.
Sawa baby.
Basi twende.
Haya.
Hivi huyu binti mbona simuelewi? Kila nikimwangalia haonyeshi kabisa dalili za kuondoka. Analeta visababu ambavyo havina hata msingi. Sijui ukawa msara huu, alafu mwisho wa siku ukanitokea puani. Hapa natakiwa niwe makini sana. Hapa nasubiri pakuche, ataondoka tu nyumbani kwao.
Hakuna sababu yoyote, hakuna cha naumwa tumbo wala nini. Kama ni msaada ndo nishatoa, natosha. Maana walimwengu hawachelewi kuzalisha maneno. Kukaa na binti ya watu ndani kwangu bila kuwa na taarifa yoyote kwa wazazi wake wala kwa nani, inaweza ikaniletea matatizo hii. Hapa nasubiri tu asubuhi kukuche, nimwambie aondoke. Na iwapo akikataa kuondoka kwa ridhaa yake, mimi namtoa kwa nguvu, namtimua.
Kaka,
Vipi Tausi?
njoo lale kitandani.
Usijali, kupumzika sawa.
So utalala chini mpaka lini?
Nimeshazoea kulala hapa kwa hata usiwe na shaka sawa. Wewe pumzika tu.
Uko sawa?
Niko sawa.
Basi sawa.